Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tuko navyo hapa leo ni kuhusiana na issue ya relationship kati ya HARMONIZE na KAJALA. Bwana, mambo yameshaanza kuwa wazi na hii ni kwa mujibu wa moja kati ya wadaku katika mitandao ya kijamii na katika mainstream media, yani televisheni. Huyu ni Maimartha wa Jesse, ameamua kuzungumza wazi kile ambacho kinachoendelea kati ya HARMONIZE na KAJALA, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiona kwamba kumekuwa na fununu hizi ambazo zimekuwa zikiendelea low key, yani chini chini, kwamba HARMONIZE na KAJALA huenda wakawa wamerudiana. Na kwa mujibu wa habari ambazo zimetoka kwa Maimartha kwenye interview ambayo ameifanya hivi karibuni, ni kwamba ameweka wazi kwamba ni kweli swala hilo lipo, kwamba HARMONIZE na KAJALA kweli wamerudiana, na kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi ni kwamba yeye mwenyewe KAJALA ametoa oda kwamba hataki haya mahusiano yawe public, yani mahusiano yake yeye na HARMONIZE hataki yatangazwe wazi. Yani anachotaka yeye ni kwamba mahusiano yawe siri kwa sasa hivi, lakini sio kwamba yawe bayana. Na ndio maana unaona kwamba wakina Stan Bakora pamoja na Mwijaku wapo kifua mbele, wanazungumza bila wasiwasi wowote kwamba watu wamkaribishe KAJALA Konde Gang, kwamba ni shemeji yao, wamerudiana na HARMONIZE na mambo mengine kibao. Kwa hiyo haya maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Mwijaku na Stan Bakora wamekuwa wako kipaumbele kuzungumzia kwamba mahusiano ya HARMONIZE na KAJALA yapo, ni kwa sababu kweli yapo. Kwa mujibu wa Maimartha ameweka wazi kuhusiana na swala hilo kwamba ni kweli hawa watu bwana wamerudiana, lakini KAJALA amesisitiza kwamba anachotaka yeye ni kwamba haya mahusiano yawe siri kwa sasa hivi, mambo yasiwe bayana. Umeona bwana, eh? So Maimartha amezungumza hivyo, ameamua kuweka hilo swala wazi na watu wengi sana kiukweli wameshangaa sana kusikia hivyo. Na pia vile vile amesema kwamba HARMONIZE tatizo alilokuwa nalo ni kwamba kufanya vitu siri, yani kuweka mahusiano yake kuwa ni siri, yawe low key, yeye kwake sio kitu ambacho anaweza. Ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba HARMONIZE bwana, swala la kufanya awe na mahusiano alafu asitangaze kwa mashabiki zake huwaga ni ngumu, na tumekuwa tukimuona haraka sana akiwa katika relationship lazima ataweka wazi au ataweka bayana kwa mashabiki zake wajue kwamba yuko in love. Lakini this time around ndio hivyo, KAJALA amezuia. Sasa ngoja tuone kama kweli HARMONIZE kama kweli wamerudiana. Je, HARMONIZE ataweza kusustain hayo matakwa ya KAJALA kwamba mahusiano yao yasiwe wazi, ya wa date kwa siri au la? Lakini ukiachana hilo ni kwamba kwa mujibu wa Maimartha anadai kwamba KAJALA sasa hivi mpaka anapika chakula kwa HARMONIZE, HARMONIZE anakula chakula alichopika KAJALA. Yani ni kwamba relationship imerudi tena kwa kasi, na ndio maana hata kuna siku wakati HARMONIZE anaingia gym, kuna video ambayo alikuwa anarekodiwa akasema kwamba kuna mtoto yuko naye anazungumza naye kwa tabu, lakini atakuja kutoa taarifa baadaye kwa mashabiki zake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Ili uhusiano lipo, ila KAJALA mwenyewe anamwambia HARMONIZE wafanye siri.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huyo ni Maimartha amezungumza, ameweka wazi kuhusiana na hiyo situation kwamba mahusiano kweli yapo, lakini ndo hivyo KAJALA matakwa yake sasa hivi anataka haya mahusiano yawe siri. Umeona? Na kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba Maimartha amezungumza mambo mengine mengi sana. Kwa mfano kuhusiana na hii issue amesema kwamba Maimartha amesema kwamba ameweka wazi kuhusiana na penzi la KAJALA na HARMONIZE limerudi, ila KAJALA hataki penzi lake na HARMONIZE liwe wazi, kwa hiyo wanafanya siri. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza ukiachana na hilo ni kwamba Maimartha amesema kwamba KAJALA na HARMONIZE wanakutana nyumbani kwa MARIOO na Paula. Yani kwamba HARMONIZE na KAJALA wanakutana nyumbani kwa MARIOO na Paula. Huko ndipo ambapo HARMONIZE anaenda kukutana na KAJALA, wanapiga story, anakula na kila kitu. Kwa hiyo hii familia bwana haina matatizo, hakuna ugomvi kati yao, wana enjoy life. Mambo yaliyopita yameshapita, wanaendelea na vitu vingine kwa mujibu wa Maimartha alichozungumza. Lakini pia vile vile ni kwamba Maimartha ameweka wazi kwamba habari hizi bwana amezipata kutoka kwa watu wao wa karibu kabisa ambao wako nao karibu, yani watu ambao wanashinda nao daily ndio waliotoa hizo taarifa huku nje kwamba kuna hiyo siri ya kwamba KAJALA na HARMONIZE wanakutana nyumbani kwa MARIOO na Paula, na wakikutana tu ni wanapika chakula na wanakula pamoja.
Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya habari ambazo sasa hivi hapa, kusema ule ukweli, ni habari ambazo zimetrend sana. Ni katika updates ambazo zinazungumziwa zaidi sasa hivi hapa town, basi hii hapa ni mojawapo. So nataka nikusomee comment kuhusiana na issue kwanza ya Harmonize na KAJALA kurudiana, lakini wameamua wafanye siri. Wadau wamepokeaje hiyo habari? Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba du, bwana, kiukweli huyu dada ni muongo. Kwa mtu anasema bwana, huyu Maimartha ni mbea. Kiukweli hebu mwacheni kwanza aende akapambane na Diva, aache kusema vitu vya uongo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila KAJALA nimemvulia kofia, mimi na shida zangu zote, nikiachwa sirudi tena. Sembuse yeye na ana maisha yake, mbona anaonekana ni mazuri kweli, kila mtu ana moyo wake. Kuna bidada amekuja kuandika hivyo akidai kwamba vitu ambavyo yeye anavyovifanya KAJALA kurudi kwa ex wake ni vitu ambavyo yeye haviwezi. Bwana, pamoja na maisha yake ya tabu, lakini kurudi kwa ex ni kitu ambacho yeye hawezi kufanya. Mtu mwingine hapa anaitwa Rahabu Bernard anasema kwamba bwana, huyu ni mbea tu huyu, aache apambane na, hebu mwacheni akapambane na Diva. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, lakini kuachana na hilo, kuhusiana na issue ya Maimartha pia amezungumza kwamba Harmonize na KAJALA wanakutana nyumbani kwa MARIOO na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba watu wengine hapa wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mtu asema bwana, hii ni tamaa tu ya kutaka maisha mazuri kuliko uwezo wako. Mwanamke unajikuta unalazimika kufanya mambo yasiyo na heshima hata kama unadhalilishwa, ili mradi tu upate pesa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana? Haya, hizo ni comment za wadau kuhusiana na hizi habari ambazo Maimartha amezizungumza. Wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo jambo. Okay, mtu mwingine huyu hapa amesema kwamba kiukweli hakuna siri hapo, mradi tu tumeshajua, basi waweke tu mambo yao bayana. Umeona, kuhusiana na issue kama kweli mahusiano yao wameamua afanye siri, basi mpaka sasa hivi hakuna tena siri kwa sababu watu wameshaanza kujua hilo. Kwa hiyo cha kufanya wao ni kwamba tu wa introduce mahusiano yao rasmi kwa mashabiki, mambo mengine yaendelee, waweke mambo bayana, waache kujibanabana. Kwa mtu amekuja hapa ameuliza kwamba je, huyu Maimartha haya mambo yamejuaje? Amekuja kuuliza hivyo. Yeah, of course yeye mwenyewe Maimartha amesema kwamba watu hao wa karibu ndio waliokuja kuvujisha hizo habari kwa wadau mbalimbali huko mtandaoni. Kuna mtu hapa anaitwa Erieti anasema kwamba bwana, hayo mahusiano kweli yapo, ila ni siri kweli, maana hata mimi pia nilimuonaga Makonde kwa Lamata. Kuna bidada hapa amekuja kucomment hivyo. Na of course siku ile nadhani utakuwa unakumbuka kwenye pajama party ambayo Lamata aliifanya, tunakumbuka ndo mara nyingine tena tukamwona Harmonize alienda kuhudhuria katika ile party na KAJALA alikuwepo actually. Umeona? Kwa hiyo kuna wadau wanasema kwamba hili jambo linawezekana likawa ni kweli kwamba hawa ni wapenzi, kwa sababu alishawahi kumuona Harmonize katika party ya Lamata ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Pajama Party. Ni habari ambayo hata hapa Trend TV tulikuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho kilitokea kwamba Harmonize na KAJALA walikutana katika party hiyo ya Lamata, lakini kila mtu alikuwa amekula buyu, yani kila mtu alikuwa ameuchuna, wala hawakuonana wala kusalimiana. So it is what it is. Ukiwa kama mdau una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.